Asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie ili andiko linaloeleza kitu hiki, Zaburi ya 105 mstari wa 8. Lakini nitarudi mahali fulani, sijui nitapaweka vipi ili tupate namna ya kuomba. Zaburi ya 105 na ule mstari wa 8, nami ninainukuu, inasema milele neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Mstari wa 9, agano alilofanya na Ibrahim na uwapo wake kwa Isaka. Mstari wa 10, alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Jambo la kwanza nataka uone Mungu analikumbuka agano. Lipi? Agano hilo linaitwa agano la baraka. Haleluya.
Amen.
Agano hilo linaitwa agano la nini? La baraka. Agano hili ambalo nataka tumbane nalo Mungu, tutambana Mungu kuanzia kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 17, kwa sababu ndipo tunapoanzia hapo kuliona agano letu hapo, kwa sababu chanzo cha agano letu na Mungu ni Ibrahim. Sema ni Ibrahim. Narudia, sema ni Ibrahim. Haleluya. Mwanzo 17 ndo agano letu linaanzia hapo, kuanzia ule mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki. Nataka uone neno nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, na nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. 17. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. 19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sarai mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. 20. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. 21 ndio kwenye pointi yetu ya msingi. Hapo unaweza ukazungushia kwenye Biblia yako. Bali agano langu, hebu kila mtu sema bali agano langu. Rudia tena, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwakani. Bwana asifiwe. Sasa hili